Habari zenu, habari zenu, karibuni tena katika channel yetu. Samahani sana nimekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, mambo yaliingiliana. Nataka kuwatakia heri ya mwaka mpya 2018. Naamini wote mu wazima wa afya njema. Leo nataka tuanze na kitu cha tofauti kidogo. Tumezoea kuongea mambo ya channel hii tumezoea kuongea mambo ya acne, ya chunusi, mambo ya afya kwa ujumla, mambo ya vitu na vyakula gani ambavyo ukila vinaweza kukusaidia. Lakini leo nataka tuongelee kitu tofauti sana, na hicho kitu ni sadaka. Kwa kadi ambavyo nimeingia mwaka mpya, nimepata mzigo wa kukiongelea na hata kufanya mimi mwenyewe. Mimi ni Mkristo, lakini naamini sadaka iko katika dini zote, katika imani zote. Kila sehemu watu wana sadaka, wana namna ambayo wanatoa ambayo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hakuna namna moja ambayo ni bora kuliko nyingine. Kwa hiyo sadaka yenyewe huwa huenda ni mali, ni pesa, au ni kitu chochote, chakula chochote, nguo ambacho mtu anatoa kwa ajili ya watu wengine ambao wenye shida, wagonjwa, wajane au namna yoyote kulingana na anavyojisikia. Kwa nini nimetaka kuongelea sadaka? Nimetaka kuongelea sadaka kwa sababu ni kitu ambacho kina umuhimu sana. Mimi ni Mkristo. Kwa mfano tukisoma kwenye Biblia tunaona mara nyingi wana wa Israel walipokuwa wakipata shida mbalimbali, mapito, ziki na tabu nyingi, mara nyingi walikuwa wanaenda kumwomba Mungu. Wakienda kumlilia, jibu ambalo alikuwa anawapa, anawaambia nendeni mkanitolee sadaka. Kwa hiyo wanaenda kutoa sadaka, na wakisha kutoa sadaka basi mambo mengi yanabadilika. Mungu anaingilia kati, kama ni kuwapigania na adui zao, kama ni kuondoa, kama walikuwa na njaa basi ataleta mvua, kama walikuwa na magonjwa atawaponya. Lakini ilikuwa kwa kupitia sadaka. Kwa hiyo ukiangalia utakuta sadaka ina umuhimu sana katika maisha yetu. Mimi nimepata mzigo wa 2018, nimejisikia kufanya hivyo, kutoa hata kidogo. Sio lazima uwe tajiri ili uweze kutoa sadaka. Sadaka anatoa mtu yeyote, hata ambaye unapata kidogo, lakini kwa kupitia sadaka unaweza ukapokea maradufu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kadri unavotoa ndivyo unavopokea. Tena ukitoa utapokea vingi zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mistari michache ambayo nataka nisimamie ili nikueleweshe kwa nini sadaka ni muhimu sana katika maisha yetu. Sadaka sio fungu la kumi. Fungu la kumi kwa wale wa Kristo mnaelewa hiki ni kitu kingine, ile ni zaka, ni kitu ambacho ukiangalia katika kitabu cha Yakobo 1:27 anasema, sura ya kwanza mstari wa 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunasema, oh, mimi nina dini, mimi namjua Mungu, lakini kuna hapo pembeni wewe una kila kitu, wewe una kila kitu, lakini kuna mtu hapo hana kitu. Au wewe una watoto wana nguo zimejaa makabati na nyingine hawazivai mpaka yani zimesahaulika, lakini kuna watoto wa mtaani mbalimbali au watoto yatima kule anashindia kaptula na suruali na hana sweta, hana nini, yupo tu kuanzia Januari mpaka Disemba, hana viatu, hana sweta, wakati wa baridi basi vimejikunyata. Kuliko kuwa chukua nguo ukaziweka ukawapelekea watoto yatima ambao wanazihitaji. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya, sio lazima pesa. Unaweza ukanunua chakula ukapeleka kwa watoto yatima. Unaweza ukaenda hospitali, kuna watu wako hospitali, hata kuwaona tu kule hospitali, hiyo ni sadaka. Sadaka sio lazima utoe hela.
Pia kuwaona, kuwapelekea hata sabuni, kuwapelekea juisi, hiyo ni sadaka tosha. Kwa hiyo dini iliyo safi sio tu kwenda kanisani au msikitini kusali, bali ni kufanya matoleo, ni kuwaona wagonjwa, ni kuwatolea wajane, ni kuwapa yatima, ni kufanya matoleo. Sadaka ni dini iliyo safi. Kwa hiyo anza leo kidogo kidogo, sio lazima uwe tajiri kama nilivyosema, wote hatuna kitu bado, but hata kile kidogo ambacho ukipata kidogo, hata tu ukinunua mchele, hata sukari, hata ukipeleka mafuta ya kupikia, hiyo ni dini iliyo safi, na Mungu Baba atakuona na atafanya maradufu, atafungua milango, kwa sababu katika neno la Mungu, sikumbuke mstari gani, anasema nijaribuni kwa kunitolea. Umeona, Mungu yeye hapendi kujaribiwa. Katika maneno yote anasema usinijaribu. Kuna ile amri kati ya zile amri 10, anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini katika hayo yote ameruhusu kitu kimoja, nijaribuni kwa kunitolea, muone kama sitaenda kuwabariki na kuwabariki kweli kweli. Na amesema kwa njia hiyo ataenda kulinda mpaka watoto wako, mpaka wanyama, mpaka mashamba, mpaka kila kitu. Manake kwa lugha nyingine, ukitoa ni kama unaingia contract na Mungu akusimamie vitu vyako. Kwa hiyo mimi nimejisikia kushare na wewe mpenzi mtazamaji, ni muhimu sana. Mimi pia nilikuwa sio mtoaji, lakini ni neno ambalo limenijia kabla ya mwaka mpya. Kwa hiyo natamani kuanza kufanya mwaka huu kidogo kidogo kidogo. Kwa njia hiyo tutaenda kuona baraka za Mungu nyingi zikimiminika katika maisha yetu. Katika kitabu kingine cha Mithali 19, sura 19, mstari wa 17, anasema amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Umeona? Kwa hiyo pia Biblia au neno la Mungu, naamini hata Qur'ani mna sehemu, Qur'ani takatifu mna sehemu, mkisoma mtaona kuna sehemu zinasisitiza kutoa sadaka. Kwa hiyo inasema hapa katika Mithali 19:17, amhurumiaye maskini yeye anamkopesha Bwana na yeye atamlipa kwa tendo lake jema. Unaonaje kumkopesha Mungu ambaye ni muumba mbingu na dunia na vitu vyote viijazavyo? I would do that. According to mimi naona hiyo ni investment kubwa sana. Kwa kama naweza kufanya kitu ambacho kinaugusa moyo wa Mungu, nitajitahidi hata kama kidogo, hata kama sio sana, I will do it. Kwa sababu naamini mwisho wa siku nitapokea baraka ambazo ni za ajabu. Kwa hiyo mpendwa, kama ulikuwa hujawahi, anza kidogo kidogo, ni muhimu sana. Umeona? Kuna neno hili la mwisho kabisa nitasoma katika Wafalme wa Kwanza sura 17 kuanzia mstari wa 20, mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza sura 17 kuanzia mstari wa 10. Anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka. Ya mtu mmoja mwanamke mjane katika huo mji wa Sarepta.
Kipindi hicho walikuwa hawana mvua, kwa hiyo ina maana njaa iliingia. Njaa ilipoingia watu walianza kufa na njaa, hakuna chakula kabisa. Lakini tunaona hii habari ya huyu nabii Eliya akawa ameenda katika hiyo eneo, akakutana na huyu mwanamke mjane anaokota vikuni ili akapike unga ndo konzi, yani kiunga cha mwisho ili aweze kupika ale na mtoto wake, na wakishamaliza hapo hawana chakula tena, watakufa manake njaa. Eliya akamwambia, nenda kanipikie huo unga uniletee kwanza mimi mkate. Yule mama akasema, kama Mungu wako aishivyo, yaani ako kaunga ndo kalikobakia kamimi na mtoto wangu sina. Lakini Eliya akamwambia, kama Mungu aishivyo, nenda sikia ninachokwambia ukafanye, kwa sababu pipa la unga halitapungua wala mafuta yako hayatapungua mpaka mvua itakapokuja. Na ina maana kwamba kwa kadi unavotoa ndivyo ambavyo Mungu hata kupungukia. Yaani pale unapotoa hapata pungua. Atakupa vyanzo vya hela mpaka utashangaa. Kama ulikuwa ni mfanyabiashara, utapata ideas za biashara, utashangaa. Wateja watakuja kwako, utashangaa. Mambo yatakunyokea kazini, utashangaa. Njia za kupata kipato zitakuja, yani zitafunguka kiujumla, maisha yatafunguliwa. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa mtu fulani ambaye unataka sana Mungu akutembelee 2018. 2018 ni kipindi cha kwenda kutoa. Ukishatoa ni kipindi ambacho unaenda kupokea sana. Asanteni kwa kunisikiza, asanteni kwa subscribers. Please endelea kusubscribe and like my videos, na Mungu awabariki sana. Tukutane video ijayo. Bye bye.